Na natumai ubuheri wa afya. Ni siku nyingine ambapo hii leo utakuwa unazungumza na mgeni wetu ambaye si mwingine ila ni Seth Mwatela Kamanza, huyu akiwa ni spika wa kaunti ya Kwale na vilevile ni mwenyekiti wa baraza la maspika katika taifa lote la Kenya. Na hii leo tutakuwa tunazungumzia tu masuala mengi yakiwemo siasa na maendeleo. Tunashukuru sana kwa kutukaribisha hapa katika afisi zako.
Karibu Chanje.
Sijui mwaka huu unaendelea vipi?
Mimi nashukuru niko buheri wa afya na nashukuru pia tumeona uzima wa 2026 na habari ya masiku.
Na kaunti 002, kaunti ya Kwale, Inaendelea vipi?
Yes. Yaendelea vizuri, twashukuru, tumeng'ang'ana. Sasa hii tuko katika mwaka wetu wa nne tukikuwa katika hamaki ya kuenda katika hii practice ya next year ya general election.
Naam. Naam.
Lakini natumai watu wamejipanga vizuri kuweza ku face the electorates again.
Bila shaka, kwa yule ambaye hajui bunge la Kwale, Tuelezee tu kuhusiana na wale wabunge, labda wajumbe ni wangapi na vyama vyao.
Naam. Naam. Labda nikiweza kujitambulisha kamili, naitwa Seth Mwatela Kamanza, nikiwa spika wa bunge gatuzi la Kwale na pia mimi nikiwa chairman wa County Assemblies Forum. Leo hii nimewakaribisha kwangu na kuweza kuelezea tu Kwale County Assembly formation yake iko vipi. Iko na wawakilishi wa bunge 20 wa kuchaguliwa na 10 wa kuweza kufanyiwa nomination. Kwa hivyo bunge langu liko na watu 30 nikiwa wa 31.
Naam.
Wananiita member 31.
Chama kipi ambacho kina wakilishi wengi?
Bunge langu lilikuwa na uwasilishi ama vyama viliweza kukua katika paa moja. Kwa mfano ODM ilikuwa na 8 tulivyoingia na UDA pia ilikuwa na 8.
Naam.
So ikakuwa imekuwa na trend ya kuwa pale lazima aidha ivunjwe na one of the member aweze kuruka katika, yes.
Zilikuwa zimetai.
Lakini waheshimiwa wenyewe wakaweza kuagree ya kuwa waweze kuwa na tuende katika zile coalition ambazo zilikuwa wakati ule, na coalition yenyewe ilikuwa Kenya Kwanza na Azimio. Kwa hivyo bunge la Kwale katika sahihi tunavyoongea liko katika zile formation za Azimio na Kenya Kwanza.
Naam.
Kwa hivyo Azimio ndio iliweza kuwa majority. Kwa hivyo majority leader wangu anatoka kutoka chama cha ODM kwa niaba ya Azimio Coalition.
ODM. Na hivi majuzi kumekuwa na uamuzi wa mahakama.
Naam.
Kuna baadhi ya wajumbe wamefurushwa.
Yes.
Sijui ilikuwaje na msimamo wa bunge ni upi?
Hatuwezi sema walifurushwa, kitu tutasema the court process is still on.
Yeah.
Na katika ule uamuzi wa kwanza waliweza kushinda, alafu yule aliyekuwa amepetition akaenda High Court akakata rufaa akashinda.
Kata rufaa. Naam.
Wabunge wangu wakaenda tena katika koti ya rufaa wakapata court order wakashindwa, alafu wakaenda Supreme Court.
Appeal. Naam.
So Supreme Court imekuwa Supreme Court, lakini kufikia last year mwisho mwisho iliweza kuregeshwa.
Sasa hizi iko Supreme Court.
Supreme Court ilipatiana directive iregeshwe kwa High Court because haikuwa na jurisdiction ya kuweza kuangalia ile matter. Sasa kwa hivyo wakarudi tena High Court. Sasa the matter is still, yes, is still in court at the High Court level.
Hivyo ni imeanza tena.
Kwa hivyo ni mchakato ambao umekuwa mchakato wa siku nyingi, lakini ni vizuri kuelezea Wakwale waweze kuelewa, kwa sababu pia nimepigwa vijembe ya kuwa nimekuwa nikiwaruhusu, lakini watu wanatakikana kujua mimi as an advocate of the High Court of Kenya, I cannot commit contempt before the eyes of the court, kwa sababu itakuwa njia ya mimi hata kujipotezea certificate yangu ya kupractice.
Naam. Ya kudumu, naam.
Kwa hivyo kuna court order ambazo zimekuwa zikipigana nyingine baada ya nyingine, na ndio maana imeweza, yes.
Ukileta unakata rufaa
So imekuwa ni vita vya nipe nikupe.
na uende kajikokota hadi mwaka ujao.
Sasa hapo sitaweza kuelezea ni koti ambayo itakuwa na uamuzi, lakini kitu tu naweza fikia Katika maelezo ya hizi kesi ni kuwa kufikia sahihi bado ziko kotini na kuna process ambayo bado inaendelea.
Naam.
Naam.
Ni wajumbe wangapi?
Kwa sababu ni matter ambayo bado iko kwa court, singetaka kuweza kuingia deep into it, lakini ni wajumbe watano.
Oh, ah. Okay.
Naam.
Naam. Kuna mabunge mengi ya kaunti, kumekuwa na vita baina ya wabunge na maspika, kuna maspika wameondolewa, lakini kidogo tumeona kaunti ya Kwale imekuwa tofauti.
Naam.
Siri ni ipi?
Siri ni majadiliano. Tulivyoingia katika Kwale County Assembly, wajumbe wengi waliweza kukaa na governor ambaye ni mstahiki Fatuma Achani na wakaelewana ya kuwa kutakuwa na consultative meetings ambazo zitawasaidia kuweza kufanya mikakati katika miradi tofauti tofauti. Kwa mfano, mkakati mmoja ambao uliweza kuwekwa ni mmoja ni ya kuwa waliweza kuelewana ya kuwa katika zile ward project zitakuwa harmonized. Kwa hivyo wakati tukiingia, ward projects zilikuwa around 36 million.
Naam.
Na unaweza pata ward nyingine ilikuwa na around kitu kama 60, so haikuwa na harmonization. Lakini waliweza kuelewana ya kuwa kila ward tukaipandisha to 60, tukatoka 60 tukaingia 80, na huu mwaka nafikiri sasa tumefika karibu 120.
Naam. Hiyo ukiongeza na zile milioni 20 za basari.
25, unajua tukiingia basari initially ilikuwa 20 million per ward.
20, yeah. Oh, So on 25 size.
Lakini tukaiongeza. Yes, sasa ni 25. So tukaiongeza kutoka 400 million to 500 million. So each ward inapata 25 million. Ndio maana unasikia it is at 125. So out of the 125, 25 ni ile ya sasa ya ward projects. Yes.
Na hiyo ndio imesaidia pia uhusiano wa wabunge na executive.
Uhusiano mzuri because kumekuwa na consultation. Kumekuwa na consultation here and there on the ward projects. Governor ataleta zake, wabunge watasema hizi hazifai, tuelewane hivi. Yeah, changamoto zimetokea tokea hapa mwisho mwisho, lakini bado watu wanaelewana na wataelewana.
Naam.
Naam.
Kidogo unaweza pia elezea watazamaji wetu tu kuhusiana na safari yako. Safari yako ya kisiasa, ya uwakili mpaka hii leo ambapo pia umekuwa ni mwenyekiti wa Speakers Forum.
Naam. Chanji, we ndio macho ya safari yangu.
Nimekujua kwa zaidi ya miaka 10.
Nafikiri wakati napo launch safari yangu ya siasa in 2016 December, nafikiri wewe ndio ulikuwa journalist wa kwanza mwenye nilikualika kule nyumbani.
Nilikuwa na kamera kadogo hivi.
Ulikuwa na kamera kadogo wakati huo pia. Nilikuwa na kamera ndogo wakati huo kitufanyia, na ukakuja na wanahabari wenzako mkaweza kufanya ile coverage. Na ni shukran kwa sababu imekuwa safari ndefu. Journey yangu ya politics ilianzia nafikiri kutoka niko primary. Kwa sababu primary niliyokuwa nimeenda wakati huo ulikuwa ni lazima uchaguliwe na kura.
Shule gani?
Ilikuwa inaitwa Aria Primary School Kisumu.
Naam.
Nilianzia Aria Primary School hapa Mombasa. Then 96 we were transferred to Kisumu. Nilivyofika kule nilikuwa mgeni mgeni. Nilivyofika class 8 nikasukuma mpaka mwisho wakani elect nikakuwa head boy. So head boy ni you could only be elected through a vote.
Na kura za wanafunzi.
Yes, so siasa yangu nafikiri ilianzia pale na ari yangu ya siasa. Then nilivyoingia secondary school ambayo ilikuwa in Siaya, niliweza kuchaguliwa.
Umekuwa katika kaunti zote Kenya.
Yes. Na nashukuru because pia nayo iliweza kunipatia exposure ya watu tofauti tofauti, na pia imeweza kunipatia maono tofauti tofauti na mambo mengi kadhaa wa kadhaa. Kule pia niliweza kuchaguliwa as a captain, nikisimamia mambo ya michezo, na wakati huo nilikuwa a very good drama performer, na pia nilikuwa nacheza mchezo unaitwa inaitwaje, hockey.
Naam. Hockey. Nimecheza hockey mimi.
Tulicheza hockey pale na mpira ilikuwa ikitutandika kisawasawa, lakini tulikuwa wana michezo sana. Alafu tukatoka pale nikaingia university, nikakuwa elected again as my class rep from year 1 mpaka the fourth year.
Rep, before.
Nikarudi tena nikafanya degree ya law. Tena pale nikachaguliwa tena. So ni kama nilikuwa ninakuwa prepared katika uongozi.
Uongozi umekuweko tu.
So nilivyopata pale nikakuja, wakati huo nilikuwa nafanya biashara hapa na pale. Nikakuja mwishowe nikaingia katika siasa sasa active. Rafiki yangu mmoja katika tulikuwa tunasoma na yeye akasema anajitosa katika siasa, ambaye alikuwa anaitwa Sylvan Sosele, one of the youngest MPs then.
Ya, nadhani nakumbuka.
Tukaenda kule Kasipul Kabondo, Kasipul Kabondo, tukapiga siasa. Hapo ndio ilibidi Kijaluo kijulikane sasa. Tukapiga siasa ya Sylvan Sosele mpaka akachukua ubunge 2013 mpaka 2017.
Naam.
Baada ya pale sasa mimi nikarudi nikafanya sheria yangu 2017, 2018 nikafungua law firm yangu, nikaanza sasa ku practice fully na law firm mpaka sahii.
Naam.
But at the same time 2017, 2016 I started my political journey, my active political journey.
Sababu ulikuwa mdogo sana huko Kisii.
Yes. So tukaingia kabisa kwa siasa na nikaingia into yeah,
Na hukufanya vibaya sana. Kuna kura, ilikuwa ni chama gani na kura ngapi?
nilikuwa independent.
Sababu ulikuwa umeingia ODM lakini
Yes, na nikapata kura 5,000. Lakini ninashukuru because ilinipatia exposure na ikani build katika ile mara ya kwanza, because out of that nilipata hizo kura 5,000, nilikuwa watatu. Wa kwanza I think alikuwa Mheshimiwa Tayari akifuatiliziwa na Gonzi, alafu mimi nilikuwa watatu.
Ish. Naam.
Then sasa tukarudi, nikakuja tena nikasimama 2022 for the elective. After siasa iliisha, nikaamua, "Ah, acha nirudi full practice."
Changele mambo ya wakili.
So nikarudi full practice, lakini bado nilikuwa nime maintain ground. So nika maintain ground for almost 4 years. Karudi 2022. 2022 siasa na dynamics zikakuwa zimegeuka because sasa nilikuwa nashindana na wabunge watatu, Gonzi, Rai, Tayari ambaye alikuwa incumbent na Zuleha ambaye alikuwa women rep.
Kama alikuwa women rep.
So dynamics zikakuwa zimegeuka na nikasema tu acha ning'ang'ane kivyo hivyo.
Kwa hiyo wakati huo mirengo miwili tu.
Yes, mirengo ilikuwa sasa ni miwili, either Azimio au Kenya Kwanza.
Azimio, Kenya Kwanza.
Wale wenzangu walikuwa tayari wameshachukua ile mirengo, mi nikaenda tena independent, nikakuwa wanne. Kwa hivyo na nashukuru kura zangu zilikuwa zinapanda bado because ile time nilipata 5000 votes, this time nikapata 8000 votes, meaning zilikuwa nimeanza kupandisha the vote base.
Yes.
So kufikia 2022 nikakuwa wanne, nikaangalia sasa tutafanya nini, nikarudi practice, lakini sasa nikapiga mahesabu nikasema hapa kuna kiti cha uspika, wacha tufanye application. Nika apply. Nilivyo apply nikaona challenge ilikuwa ngumu because kulikuwa na incumbent, kulikuwa na wanasiasa tofauti.
Na kuna vyama, tunaangalia vyama.
Yeah, gavana wangu naye pia alikuwa na candidate wake, so akakuwa watu wamesha realign. So mi wakati nikikuja ilikuwa mwisho mwisho, lakini kwa heri ya Mwenyezi Mungu nikapata kiti cha sasa uspika.
Labda hiyo kuwa independent ndio sasa ilisaidia sana.
Ilisaidia, yeah, because unajua pia mostly members of the county assembly huwa hawataki kuingia katika mrengo wa either governor because ita influence decision yao wakati wanataka kufanya.
Naam.
So katika ile independence yenye nilikuwa nayo iliweza kunisaidia.
Naam.
So tukang'ang'ana, tukasukuma na tukachukua uspika. Nikapambana because mwaka wa kwanza ulikuwa mgumu kwa sababu nilikuwa nianze kusoma characters ya wale members wangu 30, niweze kujua huyu anataka vipi, ana behave vipi.
Iko vipi sasa mpaka ufurahishe wote.
So ilikuwa na changamoto sana. Nafikiri kufikia kama baada ya miaka 2 nilikuwa tayari nishanuswanuswa na impeachment zaidi ya tano, lakini tunashukuru yes, tuna survive, tukang'ang'ana.
Uka survive.
Sahii tumeweza kuelewana na tunajuana, najua memba wangu anataka nini, nimeweza kugrow, imeweza kunisaidia na pia nimeweza kujua kudeal na situation tofauti tofauti ambazo zinakuja kwa desk yangu kama speaker.
Naam.
So baada ya hapo nikaingia katika County Assemblies Forum. Katika huo mwaka nikachaguliwa member representing Coast in 2023 March.
Oh.
Tukaapishwa.
So I was representing Coast Region kama representative wa Coast Region.
Ni kama coordinator tu.
Yes, wa the county assemblies.
Kabisa.
So nikaingia kwa executive council as a coast representative 2023.
Naam.
So nikapiga miaka 2 na nusu yangu. Nilivyopiga miaka 2, last year, sometimes in February, March hapo, the chairman akaresign. So alivyo resign, the vice chair ambaye ni speaker wa Machakos, she was the only lady, akakuwa elevated to be the chair on interim basis.
The chair.
And then sasa wale members wa EXCOM, Executive Council, waka decide kuwa mimi nishikililie kama vice.
Kama vice, eh.
So pale ndio sasa nikapata hiyo ari, nikasema kwa nini siendei hii chair sasa?
Ukapata uchukue hii, eh.
So last year in May I vied for the chairmanship for County Assemblies Forum. Humbly, all the speakers and the General Council ikanipigia kura. Out of 150, out of 154 members ambao wanakaa kwa General Council, I got 152 votes.
Oh, ulikosa moja, sababu moja ni yako.
Yes. Nilikosa tatu. Nilikosa, no, nilikosa mbili. Yes. Ya yule mwenye alikuwa tunashindana na yeye na one person. So nikashukuru Mwenyezi Mungu akanipa sasa awamu hii ya uongozi wa sasa kuangazia Kenya nzima. Sasa nikakuwa
Na majukumu yake ni yapi?
Majukumu unasimamia county assemblies zote na members zote wa county assemblies kwa welfare na kuhakikisha kuwa county assemblies na members wao wana ushirikiano mzuri, na pia it is the platform ambayo inaleta ushirikiano wa all the county assemblies. So Yes.
Speaking with one voice.
So right now I'm like the spokesperson for all the county assemblies. Therefore, baada ya hapo sasa tukashukuru Mungu akanipatia sasa hichi kiti ambacho niko nacho as the chair County Assembly Forum, na kufikia sahi ndio mimi nimeweza kusimamia hapo.
Umeshikilia usukani.
Naam. So safari yangu imekuwa humble, from the humble beginning. Pia Mungu tumeweza kutembea na yeye na maombi. Lazima niweze kuregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu na pia kwa members wangu ambao waliweza kuona kuwa huyu mtu ndiye anaweza tusaidia na kunipa hii opportunity, because there were very good other candidates ambao tuliweza kushindana nao. Na nikwambie tu, kati ya wale ambao tulikuwa tunashindana nao, mimi sikuwa number 1, sikuwa number 2, sikuwa number 3, na nilikuwa number 4. So you can imagine, as all the front runners, one way or the other, God just gave me the opportunity from the fourth level to become one. So kitu ambacho naambia watazamaji wetu, never lose hope.
One, yeah.
Everyone has his silver lining, but you cannot get the silver lining when you are seated. You have to start walking, and as you walk, you'll get it.
Bila shaka. Kabla tuje baadaye kuuliza maybe your ari yako, your ambition, kidogo bunge la kaunti ya Kwale, mambo gani ambayo mmeweza kufanya hivi sasa ambayo yamesaidia jamii?
First of all, right now we have a very beautiful county assembly. I know Chanji, if you walk around, we najua umeiona kuanzia chini na hata unajua wakati ule tukiapishwa, yes, tukiapishwa pale palikuwa ni mchanga mtupu.
Nimejua tangu Najua ya kitambo ilikuwaje.
Sahii it is a very beautiful building, iko na mandhari mazuri na pia the members have gotten opportunity to express what they want to express. Wamekuwa trained to know how to make the laws, how to do oversight na also how to do committee works. So tumekuwa vibrant and up to now we still have our committees that are very vibrant. Ni vile tu wananchi hawajaweza kukua keen kuangalia what is actually happening in our bunge, but right now we have gone digital, yani tumeenda tu pure digital. Wakati nikiingia hakuna mtu angeweza kuingia hata Facebook kuona bunge inafanya nini, but right now you can take stock of what bunge is doing through the various social media.
Naam.
We also have given platform kwa wananchi kuweka maoni through emails, through suggestion boxes that are virtual in nature.
Naam.
Bunge lenyewe tumeweza kuweka vitarakilishi ambavyo people they are interactive in nature, which is the The new age Hansard system, whereby sahi no member is working with a paper into the assembly. Everything is stored in one setup. Therefore, right now we are doing a lot of digitalization of the whole assembly. Na very soon tunaweza anza kupeperusha assembly zetu zikiwa live.
Online. Yeah.
Yeah.
Your critics say mumewekwa mfukoni na gavana.
Ndio, itaonekana hivyo na ni kweli wanaweza sema hivyo, lakini sometimes it is high time you look, unaangalia mambo ya wananchi na mambo ya kibinafsi. Ukiona most of the assemblies ambazo zina fight, I see them. It is about individual welfare. It is not about the wananchi. Sisi kama Kwale tumekuwa nyuma kwa miaka mingi, both in development and also in poverty ratio. Tumekuwa chini sana. Ukiangalia katika hili bunge, ilibidi tuchague mambo mawili. Either we sit down with the executive, they do what we want to do, and they also agree with what we want to do.
I'm twist.
Yes, so that we live in harmony rather than living in fights. For example, ask yourself, in Meru, bunge ilipigana na executive. Who was the end mtu mwenye alipata loss?
Nyasi ndio naumia.
Nyasi iliumia, na nyasi ikiwa mwananchi. So
hapa Mombasa pia kumekuwa hivi sana.
Pia Mombasa unaona katika ile siasa ambayo imekuwa sana, sitaki kutaja, lakini pia katika ile siasa haijaonyesha maendeleo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika. Kwa hivyo pia ukiangalia katika hii system ya hizi executive nyingi ambazo zinafanyika, we have managed so far from 2022, we have done over 500 projects. I could give you the exact number, but sina hizo inaitwaje, the data, the actual data, but it's over 500 projects, which the governor every day anaenda anafungua. Na hizi projects, they have been infrastructural in nature. I want to explain to the people to understand that Kwale has been unique. It is the only county that has had a transitional county government, whereby we had the first two term, a governor going two term with the deputy, and the deputy transiting to be the governor.
Taking over.
It is the only one. And when you see into those projects zina hakikiwa na bunge, ni vitu ambavyo vinasongea. Ndio saa zingine unasikia kuna mikwaruzo hapa na pale, kama sahii najua kutakuwa na mikwaruzo kidogo na mambo ya royalties. But huwa tunakuja tunaelewana, alafu watu wanaelewana ni kipi ambacho
Alafu nadhani pia mmeanza mambo ya budget saa hizi.
Sahii kuna mambo mawili ambayo yanaendelea. We are expecting a proposal from the executive to get to the bunge on supplementary. Then we are expecting also the budget estimates kabla mwezi wa 6.
Ambazo ziko saa hizi, I think, kwa public participation.
No, yenye kwa public participation sahihi ni supplementary. Because we are doing a supplementary because there has been an injection of funds kutoka royalties ya Base Titanium, which is 1.1 billion. Yes. Yeah. So sahihi kitu ambacho sahihi katika ule mchakato ambao tuko nao, hii pesa ya Base Titanium rais aliweza kupatiana 1.1 billion, haikuwa imekuwa budgeted for. Right now it's when we are budgeting, and that's why we are doing a supplementary to include it kwa miradi ambayo wale executive.
Itumike sasa. Oh, kumbe ishatoka pesa.
Yes, pesa ishatoka. So kitu ambacho wananchi wanatakikana kuelewa ni kuwa whatever they are seeing right now are proposals from the executive. Zile proposal huwa zinaenda kwa wananchi for public participation na watoe maoni yao. Then after that zinaletwa bunge. Zikishaletwa bunge, sisi pia tutarudi kwa wananchi tuwaulize wananchi, haya ndio matakwa yenu.
Ni kweli mlisema hivi?
So, yes. So it's a whole new process. In Kwale I think last year we were number one all over the country for public participation. And that thing is not ati tulihonga ama tulifanya nini, ilipatikana because actually we are doing public participation in Kwale. Yes.
Naam. Tukija katika, umesema miradi ya kaunti ni zaidi ya
Zaidi ya 500.
500.
Yes.
Na hii ya kitaifa, sababu tunaona saizi Rais William Ruto anagongwa kugongwa.
Ya kitaifa Kitu ambacho tu nitaambia tu Wakwale, unajua saa zingine macho yasiyoona ni kama kipofu aliye ndani ya giza.
Unasema mgala muue.
Mgala muue, lakini haki yake tumpe. For the many years since independence, we've never had substantive government projects ambazo zinakuja Kwale. Until after 2023, it's when we started seeing substantive government projects. And so far, in my rough estimation, we are having more than 15 projects. Tukianzia na Shimoni Port, najua watu watasema ilianzwa na Uhuru, but it stalled. It totally stalled. Imemalizika right now. And I think sometimes early.
Sababu kuna wale walisema ilianzishwa Shimoni lakini ikachukuliwa sijui ikapelekwa Kisumu.
Yes, exactly. Exactly. The money was actually reallocated to somewhere else where I don't want to comment. But right now, the project is 100% done. And I think the first ship ilidock like 2 months ago in Shimoni. Na ilikuja na watalii.
Naam.
Na that is a major project ambayo right now there is a Shimoni port and also there is a cold storage area ya fish market. So Shimoni is going to be focused on a lot of inaitwaje, fishing. Pia kuna Dzombo, they are doing in the industrial park, which has five products ambazo zitakuwa zinatolewa kutoka pale. Then tuko na Mwachande Bridge, which is already being done. Then there is the Funzi Road ambayo sahi I think it's complete. Then we have in Matuga, no, we have the Diani Market, which partly was funded by the national government and by the county government. And then we have the Ukunda housing units. Then ukitoka hapo tunaingia Matuga. Matuga tuko na inaitwaje hii training facility ambazo zinaitwa Sports Academy that was launched, and I think right now they're saying it's at 30%. Then tuko na Kwale Stadium, which is 100%.
Stadium.
We have the Kwale State Lodge. We have the road, which I think right now is almost, they are saying it's around 40 to 60%.
The Kwale Kinango Road.
Yes, Kwale Kinango Road. Then we have the Taru. We have the, in Kwale yenyewe pia tuko na the housing units, which are being almost, we see they're around 60% done. And I think it's going to change the whole of Kwale housing units. Then we have, tuko na, ukienda huko Taru, tuko na the Sports Academy, which they are saying it's at 30%. These projects zimeletwa na serikali. Na sisi kama Wakwale for the many years hatujaipata miradi kama hii. Kwa hivyo tunashukuru serikali. Yeah, na tunataka to push more and more miradi iweze kuja Kwale. Unajua sometimes change does not come, it comes gradually. So mara nyingi nasema wacha upate kiongozi akutoe katika hali fulani, akuweke hali fulani, then mwingine akija akikupata hapo akutoe hiyo hali akupeleke kwingine. Hayo ndio maendeleo.
Naam.
Naam.
Lakini kwa nini anapigwa vita sana rais?
I don't know, but let me tell you, Kenya has a history. If I take you back to 2007, Kibaki was voted out. You remember that? And right now we say he's the best president. So sometimes you cannot understand what the voter really actually wants. Because kama ni maendeleo, I think right now the government, let me quote, the government has actually shown that there is a lot of money in government. Because what is happening in other regions apart from Central that has always been done, it is that so many projects are in Nyanza, Western, Rift Valley, Coast, and Northeastern. We used not to see this. So where was this money going to? So as mwananchi, you need to first ask yourself, hii pesa before, wakati wa Moi for 24 years, ingekuwa inafanyika kama venye inafanyika sahi, sahi sisi tungekuwa wapi? We would be very far off. So I usually like to appreciate whatever small I get at my own space, which is Kwale. So as Kwale, I would say we appreciate the government because kwa hii serikali tumeweza kuona mengi yamefanyika.
Naam.
Kwa sababu Chanji, nikikuuliza katika serikali ya awamu iliyopita Kwale tulipata nini? Dongo Kundu peke yake. Nini chengine?
Huu uwanja, upanuzi wa uwanja wa Diani Mwanza, Diani Airport.
Si ndio unafanyika sahihi? Unafanyika sahihi. Pia hiyo ukiongezea kwa hii ya hii serikali ndio sahihi unaendelea. Lakini si unakumbuka Diani kuna time hata ilifungwa kabisa, ndege zote zikakuwa zina land Mombasa.
Mombasa.
After this serikali sasa ndio imeingia, ndio ikaanza ile upanuzi. So Chanji, tushukuru sisi kama Kwale, wewe na mimi kama watoto wa Kwale, tushukuru maendeleo yale kidogo.
Wengi wanasema ufisadi ndio umeongezeka zaidi.
Yes. So kitu ambacho narudi pale kwa swali lako la kuwa bunge limewekwa katika we just made a deliberate decision that let's not fight. Let's see on what we have on resources and ensure that we deliver to our people. So we have what at our hearts for our people and not for ourselves. But if it was for ourselves, mtu mwanasiasa yote akisimama katika jukwaa anapigana na mwanasiasa mwingine, jua hapo ni makulakula yangu, Maslahi yangu mwanzo.
Maslahi. Watu wameangusha Mabungalow manini.
Yes. But sasa kama sisi viongozi wa Kwale tumeweza kuamua na kusema kuwa wacha tuweke interest zetu kando to ensure at least Kwale tuitengenezee foundation. And let me probably tell you what the vision of Kwale is. For the first year and the second year, they were foundational years. You would see a lot of structures coming in, like the dispensaries, like ECDs, and that's what we are finishing.
Structures, ECD, dams.
Sahii tunamaliza na hiyo maneno ya ECD. Sahii we have agreed with the governor, no building more ECD centers, no building dispensaries. We build on what we have right now. We want to see the dispensary Fully, no, not fully equipped.
Fully equipped.
We want to see the dispensary go to zinaitwaje, health centers. The health centers, we want to see them Going, yes, be upgraded to go to level 1, level 2 hospitals.
Upgraded.
So we want whatever we have to build on it rather than creating a lot of things and then the quality now inaisha. We want to see Kwale be the Pandya. We want to see Kwale being the The Aga Khan.
Aga Khan.
Sijui kama tuko pamoja hapo.
Tuko pamoja.
So Right now we are finishing with hii mambo ya miradi and then now move to service.
Sikiza.
Now service ndio utasikia hakuna hospitali haina inakosa madawa, Iko na madaktari wa kutosha, iko na vile vifaa ambavyo vinahitajika katika hospitali na mashule.
Madaktari.
So ndio tuko katika hiyo harakati sasa. So we are winding up building things. Now we are moving on service delivery. So kwenda mbele, katika awamu ya pili, ikiwa Achani ataweza kupigiwa kura, basi itakuwa ni service delivery. And that's why sahii unasikia watu wengi wanasema tuko na dispensary lakini haina madawa. Yes, haina madawa kwa sababu we are still building on the structures.
Structure, Wengine wanasema dispensary katikati ya msitu.
Yes. Yes. Itakuwa katikati ya msitu kwa sababu kuna area zingine ambazo ziko very, kwa mfano kama sublocation ya Vinyunduni.
Vinyuluni?
Vinyunduni.
Yes, sijasikia Kwale.
Vinyunduni iko ndani ya Mackinnon Road.
Oh.
It's in between Makamini and Donje, that area. Ukiingia ndani inaitwa Vinyunduni, it goes all the way to Kilibasi. So katika hiyo sublocation, it's one of the biggest. Then we have Busa. Then we have Mwereni. Then we have Pongwe.
Pongwe. Na Puma.
Pongwe. Then we Puma, you know it's a ward, eh? But I'm telling you sublocations.
Oh, yeah.
The Pongwe sublocation is they are huge.
Pongwe is big.
Yes.
Toka Shimoni juu.
Imagine. So imagine from Shimoni huko kote hakuna. So you will build Something ambayo pia watu wanaishi.
Wasini.
Unaona? So watu pia wanatekana kuelewa mandhari ya, Kwale is 8,044 thousand Square kilometers.
Square kilometers.
Kinango alone is 4,022 kilometers square. So it is not a small region because Kwale starts all the way ukishatoka tu Maungu, Bachuma, bump ya kwanza ya Bachuma, ukishapita tu hiyo kibao ya Bachuma, unaingia Kwale na utakuja Kwale paka SGR ni Kwale, alafu utoke tena hapa uende paka boda ya Horohoro.
Taita tu Ya Horohoro. Kuanzia hapa Shigadabu.
Yes. Na huu upande mwingine wa Kilibasi tunashikana na Taveta. So Kwale is huge.
Is huge and the terrain is also not, it is actually divided on the opposite direction because there is the hinterland and then there is the lower region, which is a bit, you find it's cold, kama the areas of Shimba Hills all the way to Dzombo.
Hata Kwale hii yenyewe baridi.
Huko kuna Kwale yote kuna baridi baridi, kuna matunda, kuna mazao yanapatikana. So Kwale is actually an opposite kind of weather ikikatwa katikati. Naam.
Yeah. Kuna mjadala huu ambao pia umeshika kasi sana, sijui utauchukuliaje?
Naam.
Mjadala kuhusiana na kingpin wa Pwani. Kwa maoni yako unaonaje?
Vijana wetu wote ni kingpin. Kwa maoni yangu wote vijana wetu ni kingpin na tunawaombea katika uongozi. Unajua shida ya sisi wa Pwani, hatujawahi kuwa na umoja hata siku moja. Kila wakati viongozi wawili wanapokuwa kule juu, kila mtu anaenda njia tofauti. This time ninaona kidogo kuna mawiano, lakini si mawiano ya kuweza kuonyesha wananchi kuwa mawiano yako. Kwa hivyo ningeomba wale vijana wetu waweze kushirikiana kuensure that Mpwani anapata the best out of it. Kwa hivyo kitu ambacho nitasema, it is high time for all our brothers who are the ministers, we look them both as the kingpin and we want to ensure and we pray for them that they get this position now and even tomorrow and look after the interest of the people of Pwani. Naam.
Naam. Labda turejelee kwako sasa mwaka ujao 2027.
Mwaka ujao mimi nitawania tu kujisaidia na hichi kiti, lakini ile nia na maono yangu ya ubunge nitaweka kando kidogo, niweze kuhakikisha naangalia katika hichi kiti changu ikiwa nitaweza kukitetea, kwa sababu unajua Chanji, kama kiongozi usikuwe na tamaa ya kuwa wataka hiki na hiki na hiki na hiki.
Na Hamadi ni aliye kibindoni.
Yes. Sasa kile ambacho niko nacho kibindoni ni huu spika. Nitajaribu kuwania. Najua watu wengi nimewadisappoint, wangetaka nisimame ubunge, lakini katika mandhari ambayo ninayaona kwa sahihi hayatani favor na yatanifanya nitakuwa nimekimbia mbio nyingi na bado tutarudi pale pale. Kwa hivyo nimeonelea niweze kusimama kando na niangalie vile siasa ya 2027 itafanya, lakini nitawania tu hichi kiti changu cha uspika panapofika 2027, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu akiweza kuturehemu na uzima wa hiyo siku.
Hivyo mwaka ujao hutajihusishwa na mrengo wowote katika kampeni?
Nitajaribu nisijihusishe sana, nitajaribu nisijihusishe. Najua hiyo wanahabari haiwapatia ari nzuri, lakini nitajaribu ni maintain, but I'll be doing a lot of civic awareness kwa wananchi, kuweza kuelezea wachague viongozi wazuri, viongozi ambao watawasaidia, viongozi ambao watawasaidia na watasaidia Kwale pia. Naam.
Viongozi wazuri ni viongozi aina gani?
Kiongozi mzuri ni mwenye ataelewa kazi zake, na kazi kwa mfano kama ni ya MCA ni tatu, kutengeza sheria. Kiongozi ambaye atajua kuangalia mirathi ambayo amewekewa na wananchi, kuweza kuiangalia kama oversight, vile ambavyo atahakikisha kuwa representation ya wananchi inafika ndani ya bunge na kuweza kuwasilishwa na kuhakikisha kuwa implementation ya haya yote yanafanyika vile inahitajika. Naam.
Na siasa ya kitaifa unaonaje kwa sasa?
Siasa ya kitaifa bado
Vyama hivi, tunaona Linda Mwananchi,
bado mirengo bado yajitengeneza, na naona unaona mwaka jana wa siasa, nikisema mwaka jana wa siasa ni 2022, iliweza kukuwa na mwaka jana iliweza kukuwa na inaitwaje na paka mwisho, because watu walianza kujua Kenya Kwanza miezi miwili to election.
ODM. Kabla ya uchaguzi.
So ninaona this year pia kutakuwa na hizo changamoto za wananchi, watajua mwelekeo wa kisiasa mwaka ujao baada miezi miwili to election. Kwa hivyo kwa sasa kila mtu ni asome na aweze kujua ni kiongozi yupi ambaye ataweza kusaidia. Lakini kitu tu naweza kuambia ni watu tusirudi nyuma, ni tuende mbele.
Naam.
Naam.
Wewe ni spika, mwenyekiti wa maspika, ni wakili, una majukumu mengi tu masuala ambayo unafanya. Hivi wewe kama haufanyi kazi hizi zote, mara nyingi unajihusisha na nini?
Mimi ni wakili kama unavyoona, hii ni ofisi yangu ya uwakili na hapa ndipo ambapo na spend a lot of time.
Naam.
Kando na yale majukumu.
Na madaftari.
Ukikuja hapa kuna files ambazo ziko ndio tunawakilisha watu kotini. Na pia I am an active member of the Law Society of Kenya na pia niko na law firm ambayo inaitwa Kamanza and Partners Advocate. Niko na mawakili ambao ndio wanaendesha hizi kazi, pia mimi mwenyewe nikiwemo. Once in a while bado naingia kotini na tunakubalika because I am not paid any practicing non-practicing allowance. So kwa hivyo tunakubaliwa kuingia kotini wakati wowote.
Oh.
Naam.
Lakini wakati wako wa ziada?
Wakati wangu wa ziada sasa ni labda nitembee. Mimi I do a lot of Mpira pia niko.
Sio mtu wa mpira sana, sio? Oh.
Man U is my team.
Ah, wewe mbona ukutana na watu wa Man U tu?
Forever. Forever.
Sababu mimi huwa ni Arsenali.
Najua, lakini kikombe naona mwataka kukinusia.
No, tushakinusia. Sasa ni Kukichukua tu.
Kukichukua. Lakini mara nyingi huwa vienda hivyo hivyo.
No, si mara nyingi. Natumai wakati huu tumesogea kama EPL lazima.
Mkikichukua hicho kikombe hatutaona the end of this world this year.
No, na tukichukua nadhani sababu wajua kama Kwale kuna tushaanzisha hizi ma organizations.
Tournament.
No, mashabiki tu wa Arsenali tunafanya charity, ni vitu vingi tunafanya.
Mashabiki
Lakini sasa toka tu wakati tushachukua makombe haya, tunasema kwa mfano kama ni kwenda supermarket fulani, kusikue na watu kwa foleni, tuachiwe deski yetu, kama ni tela, kama ni bank, ni sisi peke yetu, hatuchanganyiki na watu.
Kama ni watu wa Arsenali peke yenu.
Kama ni feri, ni feri yetu.
Ndio maana Mungu atawakubalia Arsenali mchukue hichi kikombe.
Ndio hivyo. Na tukicheza sana pia
Kwa sababu mtatutembelea juu ya vichwa.
No, tunaweza omba tu, labda tuende tucheze Mars, Venus, Jupiter, sababu tutakuwa tumepita kiwango cha kwa Earth.
Nimeona na kitakuwa kikombe cha kwanza baada ya miaka mingi sana.
Lakini hata nyinyi kuna miaka ni 15 pia hamjapata. Sisi ni 20.
Asi 15.
Nyinyi 15.
Kuna vikombe hapa katikati tumechukua chukua.
Hata si katikati tumepata FA, Community Shield tunayo tumepata. Lakini ya ligi ndio miaka 20. Na kando na mpira, sasa ulisema hockey pia, mimi nimecheza hockey kwetu pia tumecheza sana hockey.
Sahi hockey I've been off.
Bila shaka saizi.
Right now the things ambazo nafanya for physical fitness, I do a lot of walking. I do like around 10 kilometers per day. Swimming. The best thing, walking very early in the morning alongside the beach.
Movies?
Yes, I do watch, but sasa time inakuwa kidogo, inakuwa ngumu sasa.
Inakuwa,
But listening to music, listening to good vibe music.
Music.
I would drive long distance just to listen to music. Yes.
Reggae, hip hop, country music.
Zote, zote, zote mi nasikiza.
Na chakula gani ambacho
Unajua tukiwa high school ilikuwa chapati, ilikuwa ni dhahabu.
unapenda?
Alafu iongezee na maharagwe, mchezo isha.
Na avocado.
Na avocado. Ah, basi hiyo ndio favorite. Ukiniwekea chapati mimi ukinifichia sijui sima na nyama, wajifichia mwenyewe. Lakini ukinifichia haragwe na chapati, utasikia uchungu na avocado ukoe umelieka hapo.
Chapati. Na nimekula chapati na pojo mimi saizi.
Sasa basi hapo, sasa hapo ukinichezea hapo, tuko game sawa.
Ah, sawa sawa.
Yeah, that's one of my favorite meal. And also as Kenyan it is ugali and nyama choma.
Na saizi ndo tunaambiwa ugali ni mbaya, si nzuri, haistahili.
Ah, wacha nikwambie Chanji, hata mimi nikuulize, watu wanasema sijui wheat is bad.
Sasa
Who eats more wheat than Ethiopians? Who eats? In fact, they ferment it. Who eats more wheat than the Arabs?
Hapa Uganda ni starch chakula chote.
Yes, but ukiangalia mili yao bado ime maintain. Yeah, ime maintain. It depends with the kind of health living you are doing ama you are used to.
Who eats more wheat than the Swahilis around? Na mili yao bado ni ile ile. Who eats more wheat than the Somalis? Na wana mili mikubwa sana.
Who eat more ugali than the Luhyas?
Yes. Who eats more ugali than the Luhyas? So I think too, right now it is about we need to check on our health. Unajua Mwafrika mpaka ya kuwe mgonjwa ndio aende hospitali, which mili yetu inatekana kuwa kama gari. Ukifikisha certain kilometers unatekana uende.
Check up nini.
Yeah, chanji kama uko 40 and above, you need to be a regular visitor to the hospital, regular checkups, because right now many things are cancerous. Wewe unaweza fikiria hili ni embe, hilo embe limewekwa mafertilizer, limewekwa sijui nini. Hayo ndio yanatuua.
Mwingine akaniambia nyama ya supermarket si nzuri sababu ndio unaona haifuatwi na nzi. Ina kemikali sana. Ukila hiyo
Yeah, nyama imedungwa sindano ili ikae muda mrefu, Ikae muda mrefu.
ukiweka hapa nzi hakuna kabisa. Nzi anakufa.
So kuna mambo mengi yanafanyika katika hii dunia ambayo mtu anafanya ili apate kipato, na ile hali anaiweka ile health ya mwenzake katika danger.
Naam.
Wacha nisikuwe daktari.
Sawa sawa. Hivyo tukiangalia kamera hii, labda ushauri gani utaweza kuambia piga wakaaji wa Kwale, na si Kwale tu, kwa kuwa pia una wadhifa wa kitaifa wa Kenya kwa jumla? Na haswa vijana.
Jambo la kwanza, watu wakuwe kadi. Niko kadi, watu wachukue kadi waweze kuhakikisha kila mtu ako na kura yake ya kuweza kuwasilisha na kuhakikisha kuwa mwaka ujao anaweza kupiga kura ya uhakika na kuchagua viongozi ambao watageuza nchi yetu. Unapopiga kura unachukua uamuzi wa kuweza kujitegemea sisi kama jamii na kama nchi.
Naam.
La pili ni kuwa katika siasa hakuna tofauti ya siasa na maendeleo. Unapofanya siasa nzuri utapata maendeleo mazuri. Kwa wakaaji wa Kwale tunataka kusema kuwa sisi kama Kwale County Assembly tunajaribu vilivyo kuhakikisha kuwa yale ambayo ni matakwa ya wana Kwale yanapatikana na yanapatikana katika njia ile ambayo inahitajika na kuensure that inakuwa delivered to the last person in Kwale. Kwa hivyo tunaomba katika vile ambavyo tunaelekea katika uchaguzi wananchi waweze kuchukua control, kwa sababu hivi viti ni vyao.
Naam.
Hata mimi wakiona kama niko na upungufu fulani, ni uamuzi wa wananchi kuweza kuhakikisha katika MCA wanayemchagua asikuja akanipigia kura. Kwa hivyo uamuzi unarudi kwenu kama wananchi kuweza kuhakikisha kuwa tunafanya uchaguzi ambao utakuwa na amani. Kwa hivyo Chanji, tunawahakikishia mimi nitafanya civic education mwaka ujao, na hiyo ndio itakuwa siasa yangu.
Naam.
Asante.
Muhimu, muhimu sana. Na tunashukuru sana Bwana Mr. Speaker sir, vile vile kwa muda wako na kutukaribisha.
Yes.
Na kwa watazamaji wetu tunawaambia kuwa tutaendelea tu kuwaletea makala kama haya, na huyu tuliokuwa naye si mwingine ila ni Seth Kamanza ambaye ni spika wa kaunti ya Kwale, na tumeweza kuelewa mengi tu na kufahamu mengi kutokana na siasa yake, kutokana na maendeleo na kila kitu kuhusiana na kaunti ya Kwale.